Leo hii kiongozi wa siasa Gachagua ameshambuliwa wakati wa ibada kanisani katika kaunti ya Nyeri. Tukio hili limeibua hofu miongoni mwa waumini na wakazi wa eneo hilo.
Marĩtwa makwa, majina ni Lucy Nyambura Nyokabi, na ningetaka kuongea mambo ya kanisa. Kanisa ni kitu kinastahili kuheshimiwa sana. Hata Waisraeli saa zile mtu alikuwa anakosea anakimbia kwa kanisa, hakuwa anaulizwa swali. Sikufurahia ile mambo ilifanyika kwa kanisa, sababu niliona hapo hata Mungu amekasirika. Sababu kanisa ni mahali pa kuworship na ni mahali ukienda unaenda nyumbani na peace. Lakini sio ati unawezaje kusikia wewe polisi ati mamako alivunjika mguu alienda kanisa akavunjikia mguu kanisa, hauwezi kusikia vizuri. Sasa hiyo mambo ya Gachagua nilikuwa nasema waende kanisa na waachana nao, mtu aende kanisa. Akienda kanisa, atoke kanisa, saa hizo mchokozee na hapo nje. Lakini kwa kanisa watu waheshimu neno la Mungu, waheshimu kanisa. Hata huyu president wetu anaendaga kanisa, hakuna mtu anauliza mtu akienda kanisa. Kanisa ni mahali pa kuworship na watu waheshimu Mungu, sababu Mungu ni moto. Na wazazi hatujasikia vizuri juu hiyo mambo ilitendeka. Tungeomba tu ikome kabisa na isirudiwe tena.
Mashambulizi haya yametokea ghafla huku mashuhuda wakiwahakikishia wanamshuhudia Gachagua akikimbia kutafuta usalama. Baadhi ya waumini walijeruhiwa kidogo katika vurugu hizo, lakini hakuna aliyepoteza maisha.
Jina naitwa Luka Githinji Wanja, nafanyanga biashara ya tuktuk hapa Thika, na niko na maoni kuhusu serikali. Vile Gachagua amepigwa na serikali kwa makanisa. Makanisa mingi akienda huaga inarushwa tear gas kwa sababu ako na wafuasi wengi sana. Gachagua kwa sababu anataka kuokoa Kenya, kwa sababu tunataka hii Kenya ni yetu, sio ya mwanadamu, sio ya rais na sio ya mwanadamu, ni ya kila mtu. Ndio nasema Gachagua tutamshika mkono mpaka dakika ya mwisho. Hata akipigwa ni sisi tuko na yeye hapa kwa hapa. Tutampea kura hiyo serikali tutaipea kura yote 2027.
Polisi wamesema uchunguzi umeanza ili kubaini chanzo cha shambulizi hili na kuwakamata wahusika.
Ukiangazia ni jambo na ambalo ni la kuudhi sana, manake ukiangazia kanisani ni mahala na ambapo watu wanaenda kuabudu Mungu. Kwa hivyo kuleta vurugu pale kanisani ni jambo na ambalo linaudhi, na kivyangu hatustahili kupeleka siasa pale kanisani.
Tukio hilo limeibua maswali kuhusu usalama wa viongozi huku mamlaka zikiahidi kuchukua hatua. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joan Wambui.